Asante sana Gidus Audax kutoka huko mkoani Kigoma. Na sasa tujiunge na mwandishi wetu Leonard Manga aliyepo mkoani Singida, ambaye anatuarifu kuwa mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Rehema Nchimbi amepiga marufuku shule zote mkoani Singida kuagiza chaki kutoka nje ya mkoa huo baada ya wenye viwanda vinavyozalisha bidhaa hiyo kudai kuwapo kwa shehena kubwa kwenye maghala yao.
Dkt. Nchimbi ametoa agizo hilo baada ya kutembelea viwanda vya chaki na kuona shehena ya chaki ikiwa imehifadhiwa kwenye maghala baada ya kukosa soko, hali ambayo imesababisha baadhi ya viwanda kusimamisha uzalishaji. Leonard Manga anatuarifu zaidi.
Vijana wanalipwa vizuri, lakini mshahara wanaopata wanautumiaje?
Kwa mkoa wa Singida, viwanda vingi vya chaki viko katika halmashauri ya Itigi ambayo imejaliwa kuwa na madini mengi ya jasi ambayo hutumika kuzalisha chaki. Lakini kwa muda mrefu wamiliki wa viwanda vya kuzalisha chaki wamekuwa wakilalamikia tatizo la soko la bidhaa hiyo na kuiomba serikali kupiga marufuku uingizaji wa chaki kutoka nje ya nchi.
Fursa hii kuombe kunusuru viwanda vyetu vya ndani tu, serikali kuu kuzuia chaki za nje ya nchi kutoingizwa nchini mwetu, haswa bila ushuru au bila tozo zinazostahili, ili tuweze kuingia katika soko la ushindani tukiwa na nguvu sawa.
Ikamlazimu mkuu wa mkoa kutoa agizo kwa wakuu wote wa shule za msingi na sekondari mkoani Singida.
Huyu ndugu yetu, kiwanda hiki kinapeleka chaki Dar es Salaam, alafu watu wa Singida wanaagiza chaki kutoka Dar es Salaam badala ya kuja kuchukua chaki hapa hapa Singida. Kuanzia leo, mkoa wa Singida usiagize chaki kutoka nje ya mkoa kuanzia leo.
Na pia akatoa wito kwa viwanda vyote vinavyotumia madini ya jasi hapa nchini bila kuziacha shule za mikoa ya jirani.
Kwa viwanda vingine vyote hapa nchini, njooni Singida Itigi, mtapata gypsum mnayohitaji. Jirani zetu watakaohitaji chaki tutawasafirishia bure.
Wafanyakazi wa viwanda hivyo wakapongeza hatua hiyo ya serikali, lakini pia wakatoa kilio chao cha kufanya kazi bila ya kuwa na vifaa vya kujikinga na vumbi.
Vimeisha. Sijui viagizwe na bosi.
Watu tunaumia sana na vumbi na tunampongeza sana.
Kutoka hapa Singida, mimi Leonard Manga wa TBC.